Huku miaka miwili unusu ikikamilika tangu uchaguzi wa mwaka wa 2013, vyama vya kisiasa sasa vimeanza kuchukua fursa ya kujipanga kwa uchaguzi ujao. Kwa muungano wa Cord, wabunge na magavana wake waliwasili mmoja baada ya mwingine katika hoteli ya Great Rift Valley katika kaunti ya Nakuru. Wabunge na magavana kutoka vyama vya ODM, Wiper na Ford Kenya waliwasili kwa kongamano hilo la siku mbili.
Members of Parliament, both Senate and National Assembly, to carry out a critical review of what we have done so far, how we have done it, look at our successes and our lack of it, and prepare for the remainder of the term.
Idadi kubwa ya wabunge waliokuwa wamefika katika kongamano hilo walikuwa na matarajio yao. Itakumbukwa kwamba mkutano huu unajia wakati kuna minong'ono miongoni mwa washiriki wa vyama tanzu kuhusu uchaguzi ujao.
And we truly believe that at the end of our meeting tomorrow, we will emerge stronger than ever before. This meeting is more of building our house of God.
Cord has not been having these serious meetings, and I hope this meeting is going to be a serious meeting where sensitive issues are going to be discussed. But what I can say, you are seeing unity. Unity that you people have been longing for. People have been saying Kalonzo is like this, Wetangula is like this, Raila is like this. There is nothing like that. We are one, Cord is one, and we are very much united, and we are united for a particular cause. And that cause is 2017.
Lakini hata wakiendelea na mkutano huo, uchaguzi wa wawakilishi wa chama cha ODM unaoendelea nchini unazidi kukumbwa na vurugu. Katika kaunti ya Nairobi, eneo la Makadara, wafuasi wa wawaniaji walipigana huku kila mmoja akidai kuwa aliushinda uchaguzi huo. Kennedy Mureithi, QTV.